You are watching Prime Media Kenya.
People are asking, hizi stories zote ulikuwa uzijua Alex wewe?
Wallahi Mwashumbe nilikuwa sijui.
For real, for real my brother.
Mungu mmoja wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Wewe sikudanganyi. Wewe ndugu yangu.
Hizi stories zote Rozinah alikwambia pale ulikuwa uzijui?
Wallahi tena nilikuwa sijui ndugu yangu.
Walai bilai.
Sikudanganyi bro.
For real?
Kama kuna kitu nilikuwa najua aliolewa na najua walikaa mwaka mmoja.
Ehe. Ndio.
Hiyo najua.
Ehe.
Lakini mambo ati ya honeymoon nilikuwa sijui.
Ehe. Ehe.
Mambo ati sijui mara tatu kujaribu kutoka nilikuwa sijui, nilijua na wewe kwa hiyo show.
Ndio. Ndio.
Mambo ati alishika kisu nilikuwa sijui, iliniuma sana by the way, ilinisikitisha sana.
Ndio. Ehe. Ehe.
Nilikuwa sijui bro.
Na kwani Alex?
Kama kuna kitu nilikuwa najua pale ni ile story ya kuomba hela.
Ehe. Kuomba hela.
Ile kwamba na hata kama alimuomba Rozinah mwenyewe pia sikujua, nilijua hiyo siku.
Hiyo. Ndio. Hiyo siku akikwambia.
Lakini ile kwamba ati kitambo alikuwa na chukua chukua hela hapa na pale, si ilikuwa mitandaoni hiyo.
Ehe. Na hiyo siku ndio ulienda kumchukua yeye mwenyewe anasema pale katika historia yake kwamba wewe ndio ulienda kumpika Karen pale vile.
Hiyo nilijua. Yes. Alinipiga simu akilia bro.
Yaani ukienda Ehe.
Walikuwa shahama. Lakini alinipiga simu akilia.
So
Alinipiga simu akilia, nikaenda nikamchukua bro. Hakuniambia, lakini aliniambia harudi tena.
hakukuuliza, hukumuuliza what's up?
Dadangu bro ana siri nyingi bro.
Really?
Dadangu ana siri nyingi bro. Mimi nakwambia kama kuna dadangu ana siri nyingi bro.
Uliuliza lakini na hakusema.
Niliuliza, akaniambia imetoka. Na hakuniambia kwamba ati ile story iliyomtoa ni ile kwamba ati mabesti zake walikuja, huyu sijui akaombwa hela pia.
Eh.
Hiyo nilijua hiyo siku.
Okay.
Mimi nakwambia ukweli bro.
Haya, chingine pili ambacho huyu jamaa alikuja mpaka akalala kwako.
Ah, hiyo ni kitambo phase 1.
Oh, tukiwa phase 1.
Tukiwa phase 1 bro.
Okay, hukujiuliza maswali mbona huyu jamaa amekuja kudozi kwangu?
Ah, sikujiuliza.
Hukujiuliza maswali.
Ah, kwangu si unajua ndugu yangu, ukija dadangu, ukija na mtu njoo mlale.
Okay.
Ah, sikuuliza maswali.
All right.
Sikuuliza maswali.
Wengine wanasema kwamba ati ni setup. Ulimset Burale wewe?
Ndio nini ifanyike?
Eh?
Ndio nini ifanyike bro? Ndio nini ifanyike bro?
Oh, sijui ni setup ni nini? Was it a setup?
Ndio nini ifanyike?